Diva the Boss bado anazidi kuwavaa wale ambao walikuwa labda na ari na maazimio ya kuweza kufanya maandamano siku ya Disemba 9, lakini pia ameamua kuwashushia sasa ama kuwatolea uvivu wale Watanzania ambao wanaishi diaspora ama wanaishi nje ya Tanzania, hususan Ulaya, Marekani na sehemu kama hizo hapo. Sasa alikuwa ameandikia ujumbe mrefu sana kupitia Insta story ya kwake. Alikuwa amewaambia hivi: mnaojiita diaspora sasa ni hivi, pambaneni na nchi mnazoishi. Ujinga wenu fanyeni huko huko, maana hamnaga msaada zaidi ya kutuletea matatizo tu, na sionage hata mkisaidia watu mikate na ovyo kabisa. Mikate wa ovyo kabisa nyinyi. Kuhusu huku Tanzania, tuacheni na nchi yetu, tuacheni na nchi yetu ya amani, na sio watu washaamka na hawataki, yani wamewamwaga mchana peupe, hamjaamini. Tunashukuru Mungu sana. Prayers is for our peaceful countries Tanzania, nchi tunayoipenda kwa moyo wote, hata jina lake ni tamu sana. Mwisho wa nukuu ya Insta story ambayo alikuwa ameiandika Diva the Boss kupitia Instagram ya kwake, kupitia Insta story ya kwake. Kwanza picha limeanza, amewatusi wa Tanzania ambao wanaishi diaspora. Sawa sawa, wale ambao walikuwa pia wakisupport swala zima la maandamano. Amesema kwamba amewaambia kabisa kwamba ujinga wenu fanyeni huko huko na mpambane na nchi ambazo mnaishi nyinyi, lakini pia anasema kwamba hajaiona msaada wote ambao unatoka kutoka kwa Tanzania wa diaspora, zaidi zaidi ni kuletea Tanzania matatizo mengi, matatizo makubwa na kutaka kuvuruga amani ya nchi. Sasa kusema kwamba sasa hivi Watanzania wamefunguka akili, Watanzania sasa hivi hawategemei tena kuchochewa na vitu kama hivyo. Wanasema kwamba waiache Tanzania na amani kama ilivyokuwa. Nasema kwamba sasa hivi Watanzania hawana muda kabisa na wale Watanzania ambao wanaishi diaspora, na kusema kwamba wameachwa tena mchana kweupe kabisa. Sasa hii ni Insta story ambayo Diva akaiweka kwa ajili ya kuweza kuwasuta kwanza wale Watanzania ambao wanaishi diaspora, na nataka pia nielewe kutoka kwako kama unaamini kwamba maandamano haya yalikuwa yanasukumwa sana na Watanzania ambao wanaishi diaspora na pia yalikuwa na faida kwa Watanzania ambao wanaishi diaspora. Sababu sema kwamba Watanzania wengi walikuwa hawana haja kabisa ya maandamano, walikuwa pia hawana mpango wote wa maandamano. Zaidi zaidi Watanzania ambao wanaishi diaspora wao ndio walikuwa wanachochea kabisa, na wao ndio walikuwa wanawapa msukumo na uchochezi wa Watanzania ambao wanaishi Tanzania kuweza kuingia kwenye maandamano na vitu kama hivyo. Sasa amesema kwamba kwa mtazamo wake sasa hivi Watanzania hawana haja na ujinga, sababu swala ambalo ama neno ambalo amelitumia ni ujinga, sema kwamba wabaki huko huko diaspora na huo ujinga wao. Zaidi zaidi waiache serikali sasa ifanye kazi yake, waache Watanzania wakae kwa tulivu, wakae kwa amani. Yeye binafsi anaamini kwamba hamna chochote ambacho wale Watanzania ambao wanaishi diaspora waga wanachangia Tanzania zaidi ya kuchochea vurugu, zaidi zaidi kuwachochea Watanzania kuingia kwenye swala zima la maandamano. Hii kauli ambayo ameitoa na Insta story ambayo ameiandika Diva, unaikubaliana nayo kwa asilimia ngapi? Unaamini kwamba alichokisema yuko sahihi ama hayuko sahihi? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.